Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Machi 20, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia amesema hawatawaruhusu wachezaji na makocha wa kigeni kurejea kushiriki ligi hapa nchini kwa hofu ya kusambaza virusi vya korona huko walikotoka. Hayo ameyasema hii leo katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Tumetoa mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukae kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi, sema kweli itakuwa tunaleta mchezo.
Kwa upande wa uhamiaji wamesema watawaongezea muda wachezaji na makocha wa kigeni ambao vibali vyao na visa zao zimeisha muda ili waendelee kubaki hapa nchini kwa kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona.
Kwa upande wa wachezaji na makocha wote wa kigeni ambao wako hapa nchini wana vibali vya muda mfupi. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wao ambao wana muda visa zile za muda mfupi za kuweza kufanya biashara na wana changamoto labda kama vibali vyao kuweza kuisha muda. Bado idara ya uhamiaji imeweza kuchukua hatua sasa ya kuweza kuongezea muda, sio wao tu, lakini pamoja na wageni wote ambao waliweza kuingia hapa nchini katika kipindi hicho, na wana changamoto kwamba tayari muda wao umeweza kuisha, lakini hawawezi kurejea katika mataifa yao kutokana na baadhi ya nchi kuweza kufunga mipaka ya nchi hizo, lakini kuna baadhi ya nchi imeweza kuweka zuio la ya watu ambao wanaweza kutokea katika zile nchi ambazo zenye maambukizi ya virusi hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu kwa wao kuweza kusafiri, lakini hata vile kuna baadhi ya mashirika ya ndege ambayo imeweza kufuta safari katika nchi hizo.
Bodi ya Ligi Tanzania TPLB leo imeanza ziara ya kutembelea vilabu vya ligi kuu kwa lengo la kuboresha mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye ligi msimu huu. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo amesema ziara yao itaanzia mkoani Mbeya.
Dhumuni kubwa la safari yetu kwa maana ya mimi mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi ni kuona sasa huko kwenye vilabu vyetu kwa maana ya miundombinu yao, kwa maana ya viongozi wao, kwa maana ya taratibu zao, kwa maana sasa jinsi gani ambavyo mwakani tunajipanga kuwa na ligi bora zaidi ya haya hapa ambapo tupo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna mambo mengi sana ya kuongea na viongozi wachache wa klabu ambao huko nyuma tukupata fursa ya kuongea nao, lakini pia tukupata fursa ya kutembelea viwanja vyao, lakini hatukupata fursa ya kutembelea ofisi zao. Kwa unaweza ukaona sasa ni jinsi gani ambavyo kama bodi tumejipanga kwenda katika hivi vilabu vyetu na kuona jinsi gani ambavyo hawa wenzetu wana changamoto zipi, tushirikiane vipi katika msimu ujao, vitu gani vya kuboresha, vitu gani vya kuondoa. Wewe ni shuhuda ndugu waandishi kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana Ya kanuni, maamuzi yanapotoka, wadau wamekuwa wakijaribu kuonyesha kwamba kanuni hii sio sawa, kanuni hii.
Kwa upande mwingine, Kasongo amezipongeza klabu za ligi kuu kwa kuonesha ukomavu kwenye ligi licha ya kuwa ratiba ilikuwa imebana kwa kiasi kikubwa, lakini walijitahidi kupambana na kucheza michezo yao.
Nichukue fursa hii kuvipongeza vilabu kwa kujitoa kwao pamoja na changamoto nyingi zilizokuwepo kwenye ratiba, lakini unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mizunguko yote imechezwa pasipo kukwama hata mzunguko mmoja, hususan ukiondoa tu hizi dharura ambazo zilikuwa zinajitokeza labda za mvua ama hii dharura kubwa ambayo tumekutana nayo. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema kwamba tathmini yetu tuko vizuri, kwa sababu tangu tumeanza mzunguko wa pili ligi zimechezwa bila kusimama, bila kukwama, na kitu kizuri kwetu ni kwamba unapoona timu nyingi zinashinda away, sisi kama waendeshaji natupa tafsiri kwamba ligi sasa hivi inaendeshwa, ligi sasa hivi manake ni kwamba inasimamiwa kwa ukaribu, na manake ni kwamba kuna fair katika uchezeshaji na katika usimamizi kwa ujumla.
Wadau wa ligi kuu soka Tanzania bara wametoa maoni yao juu ya mwenendo wa ligi tangu ilipoanza mpaka wakati huu iliposimama kutokana na kuhofia virusi vya korona ambavyo vimeingia hapa nchini. Kocha msaidizi wa timu ya Simba Selemani Matola amesema suala la kushuka kwa timu sita, nne zikishuka moja kwa moja na mbili kucheza mtoano ni kitu ambacho kimewapa presha kubwa makocha wa timu ndogo kwenye ligi, huku changamoto ya kifedha kwa baadhi ya timu ikiwa ni sababu ya timu hizo kushindwa kufanya vizuri.
Gepu la kushuka daraja ndio limekuwa ni ushindani mkubwa sana, lakini yote hii nasema ni tofauti kwa sababu unaangalia ligi yetu sisi na timu 20. Leo hii unaposema kwenye timu 20 unashusha timu 4 na timu 6 na timu 2 zinaenda playoff, ni kama unashusha timu 6. Hakuna ligi yote duniani ambayo ina timu 20 ukaenda ukazishusha timu 6. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kuna ushindani chini kuanzia nafasi ya mwisho hadi ya 10, watu wanavyopambana kuepuka katika nafasi ya kushuka daraja na kucheza zile playoff. Kwa hiyo nimekuwa ni pressure kubwa sana kwa walimu wadogo. Unaona hata mimi kabla ya kuja Simba nilikuwa na timu ya Polisi Tanzania. Toka ligi inaanza mwanzoni pressure zimeanza kwa walimu wa hizi timu ndogo ndogo mpaka leo hii, kwa sababu ukipoteza mechi moja tu unaanza pressure kwamba la naenda kushuka, unaenda kwenda kwenye playoff, kwa sababu ukiangalia timu zinazoshuka ni nyingi, timu 6 kwenye timu 10 na timu 20 sio mchezo.
Unaona timu kama vile Mbao au hata timu kama vile Alliance, hata timu kama Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo ndio zilikuwa zinaonekana kwa kuweza kuperform, lakini changamoto za kifedha na nganda pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea kuweza kutokufanya vizuri au kuweza kutokuwa katika nafasi ambazo pengine kama zingekuwa vizuri financially zingeweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi, lakini kwa kiwango fulani ushindani umeongezeka kulinganisha na msimu uliopita, ambapo mapema kabisa, kwa sababu msimu uliopita utakumbuka hata gap yenyewe ya pointi katika ushindani wa nafasi za juu pale ilikuwa gap kubwa sana, kitu ambacho kikapelekea mpaka tuko katika raundi ya 30 almost tayari bingwa alikuwa ameshakuwa predicted, lakini karibuni timu 16 katika msimu uliopita zote mpaka tunakwenda bado mechi 4 ligi imalizike, zote zilikuwa zinakwepa kuteremka daraja.
Klabu ya soka ya Yanga imesema programu iliyoachwa na kocha wao Luc Eymael inapaswa kufuatwa na kila mchezaji, na pindi watakaporejea kambini watafanyiwa tathmini kubaini kama walikuwa wanaendelea na mazoezi katika kipindi hiki cha mapumziko.
Sisi kama klabu baada ya kuwa tumeruhusu wachezaji wetu waende nyumbani, mwalimu aliacha program kwa kila mchezaji kwa maana ya kusema ile mazoezi binafsi. Kwa hiyo mwalimu anasema kwamba kwa level waliowaacha wao wana vipimo ambavyo wanavitumia. Mwalimu Rido yule mwalimu wa viungo, kuna vipimo ambavyo wanavitumia kwa kuangalia level ya fitness ambayo wako nayo sasa hivi na level ya fitness ambayo atawakuta nayo. Kwa hiyo kulingana aina ya mazoezi aliyowapa wayafanye, maana yake watakapofika akianza kupima atajua kwamba nani alitrain chini ya kiwango, nani alitrain juu ya kiwango amefikia matarajio, na nani ambaye hakukidhi matarajio. Kwa hiyo kwa utaalamu ambao wamekuwa nao walimu wetu, itakuwa ni rahisi zaidi kufuatilia, kujua kwamba wachezaji wetu nani alikuwa na train, nani alikuwa hatrain.
Mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison hii leo amesaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia timu yake hiyo baada ya mkataba wake wa awali kuelekea mwishoni. Kwa mujibu wa Yanga, Morrison amerejesha mkataba aliopewa awali na timu hiyo na sasa ataitumikia Yanga hadi Juni 2022. Yanga kwa sasa ipo katika hatua za kuongezea mikataba wachezaji wanaoelekea kumaliza mikataba yao. Kitendo cha Morrison kuongeza mkataba manake shida iko pale pale kwa wapinzani. Uongozi wa Namungo FC umewaomba wachezaji wao kujitunza katika kipindi hiki cha mapumziko ya siku 30. Namungo FC imevunja kambi kama ilivyo kwa timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wamesema wakati wanaagana na wachezaji wao wamewapa maelekezo muhimu ya kutunza viwango vyao.
Wakati wachezaji tunawatawanya, benchi la ufundi linatoa leave kwa wachezaji. Msisitizo ulikuwa ni kwenye kujitambua. Kila mchezaji ajitambue. Tunaepuka sisi kuwa chanzo cha maambukizi ama kuenea kwa corona, lakini bado tunayo basic function yetu ya kucheza mpira. Kwa hivyo vile vitu vyote vinavyokufanya ili uwe fit, hiki ni kipindi cha kwenda kuvimaintain, hiki ni kipindi cha kwenda kufanya sana vitu vitakavyokupeleka juu as an individual, ile kwa level ya player mmoja mmoja.
Na taarifa hiyo ya Namungo FC inatupa nafasi ya kwenda break, lakini tukirejea tutakuja kumsikiliza mshambuliaji hatari wa Namungo Reliant Lusajo amesema nini. Baki nasi, mimi naitwa Ahmed Ally, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally. Mshambuliaji hatari wa Namungo FC Reliant Lusajo ameeleza sababu zinazomfanya aendelee kuwa kinara wa kufunga mabao katika timu hiyo, huku akishika nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji wa VPL msimu huu akiwa amefunga mabao 11 nyuma ya mabao 8 ya Meddie Kagere. Mwenzangu Baraka Mpenja amefanya mahojiano na Lusajo, kwanza akianza kumuuliza kwa namna gani imekuwa changamoto kwake kuiongoza Namungo ambayo aliipandisha daraja kutoka daraja la kwanza.
Changamoto zilikuwa nyingi, lakini kikubwa kutokata tamaa na kuamua kupambana, ndio maana nimefikia hapa.
Namungo una mabao 11 na mnafanya kazi nzuri sana. Bigirimana Blaise akiwa anakufuatia, lakini pia kuna mtakatifu wa kusini wanamwita Almeida Lucas Kikoti, moja kati ya viungo washambuliaji matata sana, na kuna wakati anakupigia pasi ambazo ukikaa unasema marhaba marhaba. Ushirikiano ambao mnao na uwezo mkubwa wa wenzako ni kigezo cha wewe kufunga mabao mengi kiasi hiki.
Kwa kiasi kikubwa imechangia sana kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia kama Lucas tumeanza naye toka daraja ya kwanza, ni mtu ambaye tulikuwa tunacheza vizuri sana. Kwa hiyo amenisaidia kiasi kikubwa, na ukiangalia ingizo jipya la Bigirimana Blaise imekuja kuleta kitu kikubwa sana kwenye timu yetu, sababu tunacheza kwa ushirikiano sana, ndio maana tunafanya vizuri.
Mfano wa karibuni tu hapa kwenye mechi ya Namungo na Azam FC, Lucas Kikoti anatani karibu kabisa na eneo la kati ya uwanja, anageuka, anapiga pinpoint pass ndefu, wewe una move kama vile unajua unachoenda kufanya, una semi volley, unapokea mpira, unaweka kambani, mpira hujatua chini. Instincts zile mnajifunza mazoezini, inawezekanaje Lucas anatani una move? Manake kuna kitu huwa mnakipanga au inatokea tu kama mshambuliaji?
Unajua mimi naamini kwenye football mtu ambaye anamchezesha mwenzake ni ambaye ana mpira. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa namchezesha ambaye mwenye mpira, kwa sababu yeye ndo, na pia unachangia na ufundi. Unajua Lucas ni mchezaji ambaye yani kwangu mimi ukiongelea viungo Tanzania lazima nimtaje. Anajua sana mpira, ana kila aina ya pass. Kwa hiyo kiasi kikubwa anachangia kufanya vizuri.
Ukiangalia VPL ina mastriker wengi ambao wana kiwango kizuri na wengine mnakaribiana magoli. Kwa mfano Kagera amekuzidi mabao 8 ambao pengine unaweza ukayapata ukamsogelea, hatuwezi kujua baada ya ligi kuu kurejea kutokana na corona kuisimamisha hivi sasa. Ni wachezaji gani angalau watatu Awe mzawa awe mgeni, ambao ukiwatazama nasema yes, ama striker wananivutia sana.
Kwa upande wangu nahisi Simba kuna wachezaji wawili, Boko na Kagere, na kuna striker wa Azam yule ambaye jina yake kidogo
Richard Jodi.
Yule jamaa yuko vizuri sana. Hao ni watu ambao kwa sababu kama Boko ni typical, yani ukiongelea Tanzania ndio striker namba 1 kiuhalisia. Kwa upande wangu mimi, sijui kwa wengine. Ni typical namba 9 ambaye yani itachukua muda kumpata mtu kama yule. Ni mtu yani ambaye ana kila kitu. Kwa hiyo naamini ni hao ndio wanafanya vizuri.
Bana, wakati dunia ikihangaika na corona, huko Mwanza timu ya Mbao FC wenyewe wanahangaika na fedha, na sasa uongozi wa klabu hiyo wameanza mkakati wa kuitia sokoni timu hiyo ambapo imekuwa haina mwenendo mzuri katika ligi kuu msimu huu. Innocent Alois ana taarifa zaidi.
Makao makuu ya klabu ya Mbao. Achilia mbali taarifa za korona, yapo mambo yanawatesa mashabiki na viongozi wa klabu.
Kwa ufupi kwamba timu inapitia wakati mgumu wa kifedha, kwa sababu kila mwaka hii timu inaingia kwenye mazingira haya, na ukiangalia mazingira haya sana yanasababishwa na fedha, kwa sababu inafika mahala wachezaji wanaanza vizuri, ikifika mahala mishahara inaanza kuleta shida, ndio shida inaanzia hapo. Ina maana ile hali na morali ya wachezaji wanafanya nini? Inashuka.
Ni klabu iliyo kwenye nafasi mbaya ya kushuka daraja, na katika kipindi hiki cha mapumziko ya tahadhari ya korona, mwenyekiti wa klabu hiyo Solen Jash anasema afya ni bora kuliko ushindi.
Kila mmoja anapenda kuishi, na kuishi ndio sehemu ya maisha ambayo italeta maendeleo ya baadaye. Kwa hiyo nadhani sisi tunachukulia kwamba ni jambo la muhimu, na tunasema wazi kwamba kambi tumeshavunja mpaka dakika hii. Ina maana tutaitana hapo baadaye baada ya kuwa mambo yamekaa sawa kutokana na agizo la serikali.
Kiroho kinadunda wakifikiria athari zitakazotokana na mapumziko ya wachezaji.
Athari huwa zipo. Unajua, kumbuka kwamba kama ni athari na maana zitakuwa katika timu zote. Kwa hiyo kwa hali hii na wachezaji wetu jinsi walivyo, ile wameondoka, sisi tumewambia wajaribu kujiangalia kwa sababu wana jukumu kubwa la kufanya. Kwa sababu mwisho wa siku timu wanatakiwa waje wapambane, timu ibaki ligi kuu.
Aidha, habari zilizowahi kulifikia dawati ni dhamira na nia ya viongozi kuipiga bei klabu, na tayari moja kati ya halmashauri hapa nchini ilifika bei.
Hatujafikia mwafaka, lakini bado tuko katika mazungumzo hayo.
Hata hivyo, Mbao FC inayojikongoja kwa alama 23, nafasi ya 19 juu ya Singida United katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, haijakata tamaa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya KMC inatarajia kurejea kambini baada ya wiki mbili kwa ajili ya kuanza maandalizi ya raundi 9 za ligi zilizobaki msimu huu. Wamefikia hatua hiyo kutokana na mwenendo mzuri waliokuwa nao kwenye mechi za hivi karibuni, ambapo wanahofia kupoteza kasi yao. Ndiyo maana wanahitaji wachezaji wao kurejea kambini mapema.
Unajua kusimama kwa ligi itategemea, unajua sababu tunapokuja kustart tunaanza upya, unajua tumesimama karibuni mwezi mzima. Kwa hiyo matayarisho yako ndio atakupeleka kwenye matokeo mazuri tunapoanza tena ligi. Lakini kama kujitayarisha vizuri unaweza usipate matokeo kabisa na unaweza kwenda moja kwa moja kushuka daraja. Sisi kwa mimi kama mwalimu nimefurahi kupata hii time kwa sababu wachezaji tayari walishashikwa na fatiki. Unajua tumecheza mechi 5 ndani ya wiki 2. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana, na mechi ya mwisho tuliocheza unaona pamoja tulipata matokeo lakini timu ilikuwa iko chini. Watu walikuwa na fatiki. Kwa hiyo mapumziko yao tumeyafurahia. Tumewapa mapumziko ya wiki 2, tutarudi upya kuanza kujitayarisha kuona kwamba tunafanya vizuri kama vile ambavyo tumefanya katika mechi 4. Kikubwa kwanza lazima wiki moja wapumzike total, wapumzike, wiki nyingine ile mtu ajifanyie mazoezi kidogo kidogo kwa ajili ya matayarisho, sababu akija atakutana na programu yetu isimshtue sana, awe tayari kule alikotoka alishajitayarisha.
Jeshi la Wananchi la Tanzania wanataraji kukabidhi uwanja mpya wa kisasa wa klabu ya KMC mapema mwezi Septemba baada ya kukamilisha makubaliano ya awali ya kimkataba ya kutaka uwanja huo ujengwe katika kipindi cha miezi 6. Mpaka sasa mchakato wa ujenzi umerudi kwenye kasi yake tangu jeshi hilo lipewe tenda ya ufundi. Mhandisi wa mradi huo John Kiwili amesema taasisi yake ina uwezo wa kukamilisha ujenzi huo ndani ya muda uliopangwa. Kwa upande wa meya manispaa ya Kinondoni Benjamin Sita amesema kukamilika kwa mradi huo ni sehemu ya ahadi zake.
Unajua kwenye hii kazi hapa chini ndio pana changamoto kubwa. Ukishatoka hapa chini huko juu tunatembea tu. Huu mradi utakamilika baada ya miezi 6 ambao tunategemea kukabidhi tarehe 3 ya mwezi wa 9.
Utakuwa umekamilika huu mradi. Huu mradi ni mradi wa uwanja wa mpira wa KMC ambao unajengwa na Manispaa Kinondoni. Sisi jeshi tunafanya labor only, local fundi au taasisi kadiri wao walivyoutangaza huu mradi. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kama taasisi ya jeshi la wananchi kuja kukamilisha lile agizo ambayo ni mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama, ili kazi yetu iweze kutekelezwa kwa umakini. Kimsingi tuko hapa kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa pili ndio tulisign contract ya kuja hapa site. Kama mpaka sasa tuna mwezi mmoja karibia na nusu tuko hapa. Tunaendelea na hii kazi, na kazi unaiona inavyoendelea inaendelea vizuri, kwa maana zile target zetu ambazo tulitegemea tutimize na tutatimiza kadiri tulivyoahidi. Hilo ndilo ambalo tunaweza kufanya hapa saizi. Kama unavyoona tunafanya backfilling na ili tuweze kumwaga zege la jamvi.
Katika vision niliyokuwa nayo nilikuwa na mambo matatu. Ya kwanza ilikuwa ni kupandisha timu ili ingie kwenye Premier League. Cha pili ilikuwa ni kujenga uwanja. Cha tatu ilikuwa ni kujenga academy. Kwa hiyo katika ile ndoto yangu ninaona na ninafurahi sana napoona mambo sasa yanatokea. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ndio alituonyesha kwamba mnapokuwa na utaratibu, ule utaratibu ukawa unaenda ndivyo sivyo, watu wanajisahau, watu wanakuwa slow. Tumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa maana utumie jeshi ambao wako imara, ambao hawajawahi kutuangusha.
Mkoani Iringa, nje ya uwanja wa Samora, kuna wakina mama ambao wanafanya biashara ya kuuza mpunga, na wateja wao mkubwa ni wanafamilia wa mpira wa miguu pamoja na wananchi wa kawaida wa maeneo ya jirani ya uwanja wa Samora. Hasa wajasiriamali hao kwa kiasi kikubwa wameathirika na ligi kusimama. Hebu tuungane na mwenzetu Joseph Mpangala.
Pembezoni mwa uwanja wa Samora, baadhi ya mabanda yamekuwa yakitumika kwa mamalishe kuuza vyakula vyao, lakini hata hivyo wanasema kipindi cha ligi wamekuwa wakipata faida kutokana na chakula wanachowauzia wateja wao ambao wamekuwa wakija uwanjani kwa ajili ya kutazama mazoezi ya timu ya Lipuli au mechi za ligi kuu.
Kiukweli biashara ni ngumu sana. Tangu ligi imesimama na ugonjwa wetu ulioingia wa corona, ndio kabisa watu wanaogopa kuja kula, wanaogopa kutembea mabarabarani, wanadai ni corona corona. Na ligi ilivyosimama, na ndio kabisa wachezaji wetu wa Lipuli ndio wanakufa na njaa kabisa.
Kwa kweli kipindi hiki wakati ligi imesimama biashara ni ngumu. Kwa upande hapa wa Samora biashara imekuwa ngumu sana. Yaani watu kwa sababu ya hili gonjwa hili lililoingia, watu wamekuwa wanashinda makwao huko. Kwa hiyo huku mitaani watu kupita sio rahisi, kwa hiyo ndio maana biashara imekuwa ngumu. Kwa hiyo ni changamoto.
Biashara ni mbaya kwa sababu sasa hivi kila mtu kaingia hofu. Kwa hiyo ligi imesimama, biashara imekuwa mbaya, tunategemea ligi kwa kweli, na ndio maana tunaiombea Lipuli yetu isonge mbele.
Licha ya ukosefu wa wateja, wajasiriamali hao wamekuwa wakichukua tahadhari kwa kujikinga na virusi vya korona kila wanapohudumia wateja wao.
Tunajikinga kutokana na kile ambacho tunakisikia kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ili gonjwa liepushe lisifike na lisiendelee, kwa sababu linastopisha maendeleo.
Kuna watu na sabuni kuingia kuhudumia wateja, tunanawa na sabuni, tukitoka tunanawa na sabuni, tunashinda sasa kuchezea maji. Tunashinda kama bata yani kwenye maji. Tunaiomba serikali iangalie kwa makini, yani ili kutuletea kinga hata kama ya dawa tujue tu ili corona, maana si wa maana sisi Wahehe tumeshazoea ile kujikumbatia, kujibusu, kuinonela, kuinonela hasa.
Tayari timu ya Lipuli FC Wanapaluhengo imevunja kambi rasmi na wachezaji wake kuruhusiwa kuondoka mpaka pale watakapopewa taarifa ya kurejea tena kambini. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Ni tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally Kwinonela.